Ni sababu gani hasa inayokufanya wewe upinge mila isiendelee hapa kijijini kwetu?
Yaani hilo swala ndo limekuleta?
Ndio.
Hilo hilo.
Ndio.
Yaani kama unajua we ni mwanamke, usiniongelee kabisa hizi habari. Nilitegemea kabisa wewe utaongelea habari za maendeleo, biashara, kama mwanamke ufanye mambo mengine ya maendeleo, sio habari za mila potofu. Yaani hizo nazipinga mpaka kesho. Hatuna sheria hizo.
Sasa.
Yaani uende.
Sasa.
Sizitaki, ni heri nyamaze kimya.
Sasa tutakuonyesha.
Hakuna kitu hicho.
Tutakuonyesha.
Utaona. Nakwambia nenda.
Tutakuonyesha.
Yaani nenda. Hizo acha.
Tutakuonyesha.
Fanya biashara wewe mwanamke, usikalie mambo ya ukeketaji, mila potofu zilishapitwa na wakati.
Melina. Melina.
We kijana, unamuuliza Melina wa nini? Alafu sikia we kijana, nishakuchunguza sana na nimekufuatilia. Unajifanya una mazoea sana na binti yangu. Sikiliza we kijana, sitaki kukuona na binti yangu tena. Nikikuona tena hapa, nitakupoteza kijana, nitakupoteza. Na maiti yako watashindwa kuiona wanakijiji. Sitaki kukuona tena na binti yangu. Nasema potea!
Kaka Kolulo yuko wapi?
Sijui mama, labda kaenda kwa kina Melina.
Kwa kina Melina? Kila siku Melina, Melina. Melina ndio nani hapa kijijini? Eh?
Sijui mimi.
Sikia huyo Melina, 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 Melina nani?
Mama,
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Melina.
Ulikuwa kwa Melina. Melina ndio nani hapa kijijini? Melina mimi simtaki kabisa. Ndio nani? Melina si nishakukataza hapa kijijini kwamba mimi simtaki.
Mama, Melina nampenda. Huyu mwanamke nampenda sana Melina.
Unampenda kivipi?
Sababu cha kwanza, mwanamke ambaye ana misimamo yake. Amekataa kata kata mambo ya desturi zenu, mambo ya ukeketaji. Na nimeona desturi hizo ni upumbavu. Nampenda na nitaendelea kumpenda.
Nilishakwambia. Ninachotaka mtu aliyefanyiwa mila hapa kijijini. Umenielewa? Alafu ninavyokuambia hivi, haya mavazi yako sitaki kuyaona kuanzia sasa. Vaa mavazi yenye kuendana na kijiji chetu.
Mama, kama unayapenda maisha yako, acha hili swala lipite. Na kama huyapendi, endelea kuzuia.
Kijana, mimi nilijua kama kijana ni nguvu ya taifa.
Sikutegemea kabisa kama na wewe kijana unaweza ukashadadia na kuyafurahia mambo mabaya ya mila potofu kama kijana. Sikutegemea na kuzania kabisa.
Kimya mama. Angalia. Ukiendelea kukataza hili swala kupita, mwanao utamfanya kitu kibaya sana. Sana. Chunga.
Mtabiri, najua umekuwa kwenye wakati mgumu sana toka umepoteza nguvu zako. Nimekuja kwa jambo moja tu. Yule ngariba alopita alikuwa sio mama yake mzazi na Melina. Mama yake mzazi na Melina amerudi. Sasa huyo ni ngariba hatari hatari katika hiki kijiji. Sijawahi kumuona ngariba hatari kama huyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Nguvu zako zimehifadhiwa sehemu ambapo ni kazi sana kuzipata, ila nitakusaidia,
Naomba unisaidie. Hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza akanisaidia. Natamani kuwasaidia wanakijiji, lakini sina nguvu yoyote. Naomba unisaidie kwa hiyo.
nitakusaidia, ila sitahitaji urudie tena upumbavu uliofanya mwanzo. Nadhani tumeelewana. Unatakiwa uwe makini sana, usije ukarudia tena kosa kama hili.
Sitarudia.
Dada, mimi nimekuja hapa kufata wito wako ulioniita. Umeniita nije nikusikilize juu ya kero na kelele unazopigana na mwanao. Nataka uniambie shida kubwa ni nini?
Kaka, tatizo liko kwa Melina. Kaka, Melina ni mtukutu. Yaani Melina ni kiburi. Melina anawashawishi mabinti wasifanye mila zetu. Melina sasa hivi alikuja kuniambia kauli kaka, inaniuma mpaka hivi sasa hivi hata nikifikiria natamani hata nilie. Atatengeza uadui na mimi mpaka kufa. Hilo ni jambo linanisikitisha kaka. Melina ni mwanangu mimi. Melina nilomzaa mimi ndo mama yake. Leo tukatengeza sisi uadui mpaka kufa. Hilo kaka nikaona peke yangu siwezi kulisolve. Kwa hiyo nimekuita wewe ili uje ukae na Melina umwambie alivyonifanyia sipendi. Sipendi kaka.
Sawa dada, nimekuelewa na nafurahi kuniambia hayo. Narudi kwa Melina. Melina, mimi ni mjomba wako. Nimetoka huko nimekuja kukusikiliza wewe na mama yako. Kwa nini unapingana na mama yako bila kujua kwamba hizi ni mila na desturi ambazo sisi tumelisi kutoka kwa wazazi wetu? Kinachokufanya wewe upingane na mamako na kutofautiana na kumdharau mamako ni kitu gani? Nataka uniambie shida ni nini?
Mjomba, mimi hizi mila siwezi kubaliana nazo, siwezi. Mjomba, ninawatazama wasichana wenzangu kwa macho yangu mawili wakifanyiwa hizi mila, ikifika wakati wa kuolewa Wakibeba mimba wakati wa kujifungua wanatokwa na damu nyingi, na sio kutokwa na damu nyingi tu, wanapoteza hadi maisha yao, wanakufa. Afu mimi nikubali? Na pia nyembe wanazozitumia wakina mama kuwakeketa hao wasichana, mjomba, wanapata magonjwa ya kuambukizwa, wanaumwa, wanapata tabu, wanateseka. Mimi siwezi, yaani siwezi kukubaliana nazo, siwezi.
Melina, sasa hivi umekuwa jeuri. Inafika tu hata mimi mjomba wako unanijibu hivyo. Huu jeuri umetoa wapi? Sasa ninakwambia mimi kama mjomba wako, kilichonileta ni hiki na sitaki ukapingana na mama yako. Ninachotaka mimi, fata tunachokuelekeza. Fata utamaduni wetu. Hakuna kupinga hata mara moja. Na ukirudia tena kupinga, nikirudi hapa, Melina utaniona mimi mbaya.
Cha usiku vipi? Una shida gani tena?
Jikaze bwana cha usiku, twende.
Najisikia vibaya.
Jikaze bwana, tuondoke.
Twende jikaze. Basi. Cha usiku, cha usiku, cha usiku, cha usiku.
Cha usiku, cha usiku, cha usiku, cha usiku.
Nafunga macho yako, nafunga mdomo wako, nafunga masikio yako. Kwenye hichi kijiji na wafunga watu wote Wanisikilize mimi tu. Nitakaloliamua ndio litakalofanyika hilo hilo. Hakuna mtu kupinga mbele yangu.
Vipi unamwita Soya? Vipi? Mbona unamwita Soya mwanangu?
Shikamoo mama.
Ah, mimi sitaki hata shikamoo. Sitaki, na mama yako ni mtu mbaya sana hapa kijijini.
Naelewa mamangu ni mbaya.
Hapana, sitaki kabisa.
Mimi sio mbaya.
Ah, mimi sitaki. Kwani nini kimekuleta? Mama yako ni mbaya.
Mimi sio mbaya mama.
Simuhitaji yeye na wewe pia. Yaani hadi nimeogopa ulivyomuita Soya.
Mama,
Ehe. Vipi?
Chausiku amefariki, amekufa.
Chausiku huyu tunayemjua?
Amekufa Chausiku.
Chausiku alienda na mtoto wangu kisimani. Kwa amekufa muda gani na mtoto wangu alikuwa naye yeye?
Mama, ndo taarifa niliyo ilikuwa nimeileta.
Sawa.
Mama, mimi naenda.
Sawa. Haya ndio mambo ya hapa kijijini. Na sijui kama mtoto wangu yuko salama. Kama amekufa Chausiku, mtoto wangu ana hali gani?
Ngariba, ndo yangu iko matatani mwenzio. Nisaidie Ngariba.
Nyamaza ili uniambie tatizo ni nini, ili nipate kujua kinachokuuliza na nini hasa, umekutwa na nini.
Ngariba, mume wangu anataka mtoto. Sasa mimi kwa hizi mila nilizofanyiwa, kila nikibeba ujauzito unatoka. Naweza kabeba ujauzito naenda kujifungua mtoto anafariki. Utanisaidiaje Ngariba? Naomba nisaidie.
Nyamaza, usijali, umefika kwa Ngariba. Nitakuja kumfanya mumeo asiwe na kauli juu yako. Atakuwa na kusikiliza wewe kwa kila jambo. Ingia ndani, tutayamaliza tu, usilie.
Ni kweli kabisa, sikuwepo hapa kijijini kwa muda mrefu sana, lakini kuna kitu ambacho nakisikia sikia na naona hakipo sawa. Naomba uniambie ukweli. Je, hili ambalo linasemekana ni kweli au ni uongo mtupu?
Ni kweli.
Yule hakuwa mama yangu, na mamangu mzazi amerudi. Ni mama ambaye ni katili, ana mambo ya ajabu, yaani ni mbaya, ni mbaya zaidi ya yule ambaye nilifikiri ndo mama yangu. Lakini pia binti Chausiku amefariki. Na kinachonishangaza, mamake Soya alikuwa ni mtu ambaye anapinga sana mambo ya mila, anasapoti na anaona ni kawaida tu. Inanishangaza, ninahisi hapa kuna kitu kinaendelea. Ninahisi itakuwa ni kafara imefanyika na ni mama yangu.
Hiyo ni kweli kabisa, maana nimewahi kuota ndoto kama hiyo na hatimaye imetimia. Hii ni kafara wameifanya kwa ajili ya kutimiza malengo yao.
Mtabiri, ina maana hauna angalau nguvu kidogo kidogo ambao unaweza ukaifanya juu ya hapa kijijini tukaondokana kwenye haya mambo?
Labda nikwambie kitu ambacho hujakijua Melina, mimi na wewe hatuna utofauti, ila naamini siku zijazo kila kitu kitakuwa sawa. Usije ukamwambia mtu yeyote yule kuhusu hili, ibaki kuwa siri yako.
Sawa.
Usishangae kuniona nipo hapa. Mtoto akikosea hutakiwi kumwadhibu, unatakiwa umuonye. Sasa nimekuja kukuonya, sitaki uendeleze hizo mila potofu hapa kijijini. Sitaki uwe kama mdogo wako. Nataka kukuambia tu, na huyo mtabiri mliochukua nguvu zake, naomba mzirejeshe kabla sijafanya maamuzi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, alafu maneno unayoongea ni matamu sana.
Sawa.
Mbona umetoka nyumbani bila kuniaga?
Nilikuja kuangalia miembe yetu mume wangu.
Ndio uondoke bila kuaga?
Samahani mume wangu.
Sasa sikia. Kuna msiba umetokea.
Msiba wa nani?
Ndio. Yule binti Chausiku hatunaye tena duniani.
Chausiku amefariki?
Hatunaye tena.
Chausiku huyu huyu?
Niliwaona muda fulani wamepita hapa wanaenda kisimani.
Ndo huyo, hayupo tena duniani. Hivyo mimi naenda msibani. Jambo muhimu ambalo ninataka uzingatie, wewe sitaki nikuone kule msibani.
Nisije msibani mume wangu, kwa nini?
Zingatia ninachokwambia. Nimekwambia haitakiwi uje msibani.
Au swala lenu lile la kutoa kafara limekamilika?
Wewe kaa kimya hivyo hivyo.
Naitwa Milian. Naitwa Mirasha. Lakini wewe mbona umefanana na mimi? Wewe pia mbona umefanana na mimi?
Mirasha, mbona mnanichanganya?
Hapana, mimi sio Mirasha. Naitwa Milian. Ni story ndefu sana, nitakwambia.
Jamani, pole pole sana. Yaani kupotea kote siku zote hizi ndio umekuwa hivi. Pole sana, utakaa sawa.